Bwana, mambo vipi? Karibu tena mtazamaji wa Bongo Touch, natumaini kabisa uko good, uko poa na kiafya unaendelea pia vizuri. Mimi yani ana kwa jina langu natambulika hivyo, na utakuwa umefanya kitu poa sana pale unapoichagua Bongo Touch, kwa sababu umechagua sehemu nzuri sana ambayo inakupatia wewe burudani, unaelimika, unahabarika, pia unaendelea kujua nini ambacho sasa hivi kina trend sana katika mitandao ya kijamii na duniani kiujumla. Nikwambie tu kwamba sasa hivi kumekucha, ni hayo ambayo yanazidi kuendelea. Tunafahamu mdada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, ni mwanadada ambaye huwa akianzisha timbwili bwana, kila mmoja ana appreciate kitu ambacho anakifanya, maana huwa atulii na akianza kuongea kutaipu anajua aonagi tabu yeye kukesha kwenye social media, maana pia ana doa na kiburi ya pesa, na anajua kabisa kwamba yeye hata ya chat yawe 24 hours kwenye mitandao ya kijamii bado pesa yake inaingia, maana anamiliki vitu vizito vizito. Lakini kwa sasa hivi kuna maneno ambayo yanatumika kueleza ya kwamba mdada Zari Hassan ameamsha dude ambalo linamuhusisha kabisa yeye hapo pamoja na Nasibu Abduli na mpenzi wake mwanamuziki pia na mtangazaji wa redio Tanasha Donna Oketch. Na niweze tu kukwambia kwamba kupitia ukurasa wa mdada Zari Hassan wa IG juzi aliweza kutupia picha ambayo ilimuonyesha mkononi ameshika simu aina ya Samsung, na ndipo mjadala ulipoanza po kwenye comment mbalimbali za watu. Aliibuka shabiki mmoja anayejiita Teddy Official ambaye alimchokoza Zari kwa kumgusia jambo kuhusu Tanasha. Nilichogundua, na nukuu hivyo kutoka kwa huyo Teddy Official, kwa Mama T hanaga shobo za kupaparikia simu mpya za iPhone 11 Pro kama wakina nani, yeye simu yake ile ile pendwa. Ndivyo alivyoweza kuandika huyo Teddy Official. Sasa alivyoweza kuandika, tunaweza kusema tu kwa design fulani hivi alikuwa anamtupia dogo Tanasha ambaye juzi kati amezawadiwa simu ya iPhone 11 Pro na Mondi baada ya kujifungua, na mdada huyo hapo bila kucheleweshea akaweza kabisa kuitupia katika mitandao ya kijamii, akaweka kwenye Insta story yake, watu wakaona kabisa kwamba amenunuliwa kitu kipya na mpenzi wake, na akaandika kabisa ya kwamba sasa hivi anamiliki kitu kizito kama hicho hapo. Akashukuru sana kwa bibi wake kuendelea kumdekeza hivyo mdada Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi mdada Zari Hassan alivyoweza kuendelea kwenye uwanja huo wa malumbano yeye na shabiki wake, tunaweza tukasema kwa upande mmoja ama mwingine, ambaye shabiki wake yeye alikuwa anampiga dongo Tanasha Donna Oketch, ikaonekana kabisa majibu ambayo aliyatoa mdada Zari Hassan yalikuwa ni majibu ya kumdharau sana mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoa zawadi wa simu hiyo. Hapa tunamzungumzia Chibu Mondi Diamondplatnum. Mdada Zari Hassan aliweza kujibu katika ile comment ya shabiki wake huyo ambaye anajulikana kama Teddy Official, akaandika hivi: I love my Samsung, they have the best photo quality, iPhone 11 promo, nishafanya oda za watoto. Unaona, Zari ndo alimjibu huyo Teddy Official akiwa na maana kwamba anapenda simu hizo za Samsung ambazo zina picha nzuri na iPhone yeye hapo amewaagizia watoto, ambayo iPhone hiyo 11 promo alipewa bibie Tanasha Donna Oketch na mpenzi wake Mondi. Kwa hiyo yeye amewaagizia watoto jamani wachezee. Kwa hiyo ameona ina umuhimu kabisa. Hivyo baada ya Zari kutoa kauli hiyo nzito ya kumnanga Tanasha Donna Oketch na Mondi, wafuasi wao waliibuka kwenye mitandao hiyo ya kijamii na kutoa maneno makali dhidi ya Zari the Boss Lady kwa kile alichodai kuwa amewachefua. Wakaweza kuandika haya pana nukuu, kwenda ukoe bwana, simu yetu sisi, wewe unawashwa nini? Unaona? Kwa wengine wakaandika mambo kama hayo, wengine wakamwambia tupishe bwana huko, na wengine wakazidi kufunguka wakiandika hivi: tatizo unampenda sana Mondi, huwezi kufanya mambo yako bila kumuongelea. Kweli nimeamini Mondi ni kama maji, usipoyanywa utayaogea. Unajishaua kwamba huna hela, mbona kwa muda mrefu uling'ang'ania kukaa kwenye nyumba yetu hapo Sauzi? Hayo yalikuwa ni baadhi tu ya maoni ya wafuasi wa Mondi na Tanasha kwenye comments za picha hiyo ya Zari. Mashabiki hao walicharuka kama wametiwa ndimu jamani, kutokana na kuamini bosi wao Mondi ana hela, hivyo kuambiwa simu aliyojipinda kumnunulia mpenzi wake huyo kama zawadi Bimdashi Tanasha Donna Oketch, yeye anawanunulia watoto. Ni dharau isiyokuwa na mfano ambao mdada huyo alizungumza na pia aliweza kuonyesha hivyo. Mondi kuhusu hizo dharau ambazo alionyeshwa na Zari, alieleza jinsi walivyoipokea kwa masikitiko na kusema wanamwandalia jambo kubwa na zito, unaona eh? Hivyo basi moja kati ya chombo cha habari kikatafuta tu mtu wa karibu wa familia ya Mondi kuhusu dharau hiyo Ambayo wameweza kuonyeshwa na Zari Hassan, ambapo alieleza jinsi walivyoipokea kwa masikitiko na kusema wanamwandalia jambo kubwa na zito mdada huyo hapo. Unaona mambo yalivyo hatari. Mimi nakunukulia, anasema hivi, yes, katuvua nguo kwamba sisi hatuna hela na kwamba simu ambayo Diamond amempata Tanasha Donna Oketch yeye anawapa watoto wachezee, sijui kuna jambo tutamfanyia na sisi, we ngoja utaona. Alipotafutwa Mama Dangote ama Mama Diamond Platnumz, Sanura Kasim pamoja na Mondi mwenyewe, simu zao ziliita bila kupokelewa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba hapa vyombo vya habari bwana, pia na mapaparazi, juhudi zao za kufuatilia kujua nini ambacho sasa hivi kinaendelea ziligonga mwamba. Tukumbuke tu ya kwamba hii si mara ya kwanza Zari na familia ya Mondi wanaingia kwenye vita ya maneno. Mara kadhaa tangu Mondi achane na Zari Februari 14 mwaka jana, wamekuwa wakirushiana sana maneno ya hapa na pale, ambapo familia ya Mondi imekuwa ikijibu mashambulizi kuonyesha kwamba si wanyonge, umeona, yani kwamba kwa mdada Zari Hassan wao si wanyonge na wanachapa ndefu sana na walikuwa wamtegemei. Maana moja kati ya story ambayo ilikuwa inaendelea sana chini ya kapeti ni kwamba kuanzia mdada Zari Hassan amwache Diamond Platnumz, Diamond Platnumz amekuwa kama design fulani hivi, anakonda, anakosa matunzo, anenepi, ana mawazo sana, ana stress, mwanamke aliyempata amtosheleze ambaye ni Tanasha Donna Oketch, anaendelea tu kumpotezea pesa zake na mambo mengine kibao. Hivyo basi Zari Hassan anakuwa anajitamba sana na maneno hayo ambayo yanazungumzwa na mafansi, lakini familia ya Madale huwa inajitahidi sana kuonyesha ya kwamba hawamtegemei Zari Hassan kwa lolote lile, na wao wanajimudu wenyewe. Ndio maana wanakuwa na ubavu na manguvu ya kuamini kabisa ya kwamba kile wanachokifanya wao na vitu ambavyo wanatumia ni pesa zao na hawahitaji lolote kutoka kwa mdada yule. Hivyo hizi vita za Zari Hassan pamoja na kina Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Madale imekuwa ni vita ambayo haiishi kiukweli, na vita hii sasa hivi kama design fulani hivi inaelekezwa sana kwa watoto, maana Zari Hassan amegundua ya kwamba moja kati ya udhaifu mkubwa wa familia hile ya Madale ni watoto wale ambao wanawamiliki. Ndio maana huwa anapenda sana kuwadidimiza fulani hivi akitumia tu watoto kuwa ndio ngao yake. Lakini hichi kitu tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ambacho Zari amekionyesha ni kitu fulani hivi, kweli ni dharau kubwa sana, kuonyesha kabisa kwamba yeye anao doo bana, anao doo alafu anao dharau ya pesa. Ndio maana akasema ya kwamba iPhone Pro 11 ambayo yeye Diamond Platnumz ameona mzawadie baby mama wake kwa sababu ameweza kumletea mtoto mzuri nini kama zawadi, basi yeye ameona kabisa hizo hapo, yeye ameweka oda kwa watoto. Kwa hiyo kama ameweka iPhone Pro 11 mbili za watoto, basi Zari Hassan amejitolea kabisa takribani kama milioni 7 na ili tu awanunulie watoto simu, maana kama ile simu bana moja tu ni milioni 3.7. Vipi sasa kuhusiana na yeye hapo kuwaekea oda watoto simu kama hizo hapo? Nakumbuka ana watoto watano, kwa hiyo ni hela ndefu, hela chafu. Hivyo mdada Zari Hassan kiukweli sasa hivi mambo ni moto, mambo ni fire. Ameamua kabisa kukinukisha kinomanoma na kuanzisha ugomvi kati yake yeye hapo na mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz na nyumba nzima ya Madale kuonyesha dharau kubwa kama hizo hapo. Hivyo unafikiri hicho ambacho kimeelezewa ya kwamba mdada Zari Hassan anaandaliwa bonge ya surprise kutoka kwenye nyumba ya Madale, itakuwa ni surprise gani ambayo wanamwandalia mdada Zari Hassan? Unahisi watamuweza? Maana tu mdada Zari Hassan ametumia tu kitu kidogo, si mtu, lakini ameweza kutetemesha nyumba nzima ya Madale. Vipi kuhusu hicho ambacho wanamwandalia? Wanaamini kabisa kwamba watamweza mdada Zari Hassan, maana tushamuelewa na tunamfahamu kabisa ni mama ambaye yuko moto, yuko hoti, ni mdada ambaye ukimchokonoa basi tena ndo umeharibu, maana hayo mabomu ambayo atakutupulia ni hatari hatari. Maana majibu ambayo utayapata kutoka kwa mdada Zari Hassan yatakuwa ni majibu ambayo kiukweli experience yake utajuta. Huwa acheleweshewi wala akawie, anatoa tu papo kwa hapo, yani ni kama tu anafetua hivi mabomu, maana kila mmoja anaelewa shughuli yake. Akiingia tu katika IG, yani tunaweza kusema kabisa ni queen of Instagram, maana huwa anaimiliki kweli na kila mmoja anakuwa anamtazama na wanamuongelea sana. Mambo sasa hivi yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba kwenye huo muda mchache tunakusogezea vitu vizuri ambavyo ukivisikiliza na ukikaa ukavijua, basi unakuwa umetambua mambo mengi sana ambayo sasa hivi yanaendelea sana sana kwa mastaa na macelebrity ambao sasa hivi wanazidi kukinukisha katika Afrika na duniani kiujumla. Kesho nayo pia ni siku tutakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, lakini cha muhimu sana usisahau kudrop comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekusogezea na muhusu mdada Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz pamoja na Zari Hassan Kuliamsha dude jamani, sasa hivi mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch ni kushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa hivi. Kumbuka tu ya kwamba East to West, Bongo Touch with the best. Bye bye.